Tarehe 31 ya mwezi wa 12 Diamond alikuwepo kule Kigoma kwa ajili ya kusherehekea ama kuadhimisha miaka yake 10 tangia alipoanza mziki wake. Mimi Chris Favors lakini na Esco vile vile tulikuwepo ama tulikuwa sehemu ya wageni ambao walihudhuria miaka hii 10, na of course ilikuwa fun ama ya kuvutia sana. Unafahamu matukio mengi tushakuwekea hapa kufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tumerejea Dar es Salaam na tuko fresh. Tunashukuru sana kwa dua za wana SNS na watu wengine mbalimbali ambao walikuwa wanatuomba, amini wanaomba tuweze kurejea salama, au sio bwana?
Yes kabisa, tunashukuru sana na kiukweli niseme wakazi wa Kigoma ni wakarimu sana kiukweli. Na hii ilikuwa ni tour moja ambayo kwa upande wetu sisi hapa tumefurahi sana na tumeenjoy. Tunatamani tena kwa wakati mwingine turudi Kigoma.
Kigoma mwisho wa reli, au sio?
Yes.
Sasa kuna matukio mengine ambayo hukuweza pengine kuyaona hapa SNS. Kama unavyofahamu, imekuwa ni desturi yetu kuenda extra ama kwenda zaidi kukusimulia vile vitu ambavyo pengine ingekuwa ni ngumu wewe kuweza kuviona hapa SNS.
Ukanda wa juu on tour.
Yes. Kwanza la kwanza, ili kifupi kwa sababu sio muhimu sana kulizungumza, ni the way ambavyo safari ilikuwa tangia tumetoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na tumerudi vile vile. Unakumbuka kuna sehemu tulikuwa tunapita tunaona kuna nyomi la watu wamekaa kwenye vituo wanamsubiri Diamond, na kama unakumbuka kwenye video ambayo tulipandisha hapa niliongea nikasema najiuliza watu hawa wamepata wapi taarifa hizi? Wamejuaje kama Diamond anapita? Wakaweza kukusanyika kwenye vituo, kwa sababu kuna vituo vingine unaenda, yani ni sehemu eneo watu wanaishi, hakuna umeme, hakuna namna yoyote ile kusema mawasiliano yanaweza kafika kirahisi rahisi, lakini unaona kabisa watu wamejaa kulisubiri TRENI la Diamond ambayo kwa kweli ilikuwa ni namna moja kubwa sana. Plus mapokezi ambayo wamepata Kigoma, wote wameona hayo, ni vitu ambavyo sio vya kuzungumza sana kwa sababu tayari vishaonekana.
Yes.
Vingine vikubwa ambavyo huvifahamu, tunavyo vingi, lakini kikubwa ni the way Diamond amekuwa akidedicate maisha yake kwenye kazi yake. Yaani amejitolea sana. Unafahamu amefanikiwa sana. Yaani angeamua kusema relax basi angekuwa anaweza kusema akakaa, akafanya bata, akafanya vitu vingine vingi sana. Unafahamu kwenye ile trend kwa kuna bata nyingi sana, muziki, vyakula, chochote kile ambacho unahisi kufanya. Yaani sasa na mtu pengine ambaye alikuwa nyumbani kwenye mazingira ya kawaida, unaona? Kwa hivyo kuna mengi sana ambayo yanakufanya ama yanakukeep busy wewe uendelee kula maisha. Lakini Diamond unaona kabisa yeye amekuwa ni mtu ambaye kazi yake ameiweka mbele sana. Na wakati tunarudi tumeshuhudia RayVanny akishoot video kwenye trend na Baba Levo, wimbo ambao vile vile waliuperform kidogo siku ambapo wameenda Kigoma kwenye show yao, maana walitumbuiza kwa pamoja, kwa hiyo waliuperform kidogo, so wanafanya video wimbo huu, nadhani pengine itatoka hivi karibuni. Lakini kama hilo halitoshi, tumeshuhudia kuona Diamond, RayVanny na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamealikwa kuelekea Kigoma wakati wa kurudi Sanjiani wakitengeneza hit song nyingine. Yaani kwenye train wameweza kurecord wimbo ambao kwa kweli haujatoka na wao wenyewe nadhani wataweza kuutoa sijui ni lini, lakini unaweza kusikia. Uzuri ni kwamba tumeizungumza kwa kuwa Diamond mwenyewe ameweza kuposti baadhi ya vipande kupitia akaunti yake ya Instagram, I mean Insta story.
About to. We got Bob Junior., we got Liza, we got Ice to Keys, we got Tutti Thomas, we got Nelly, we got Ray, we got Kenny, Funny, Yula, Mwana, Kubwa, and you got me and my baby right here. And we about to create a magic hit, world hits, continent, like
Kwa makeup gani uliofanya ya kupeka mjini?
we about to do it.
Machala. Machala bro.
Heat in the train. We got heat in the train. We about to create the heat in the train. What fellas about to kill it right now. I told you we're making a world hit. World hit. Bob Junior is right here. Q Thomas is right here. Shana is right here. Q Breeze is right here. It's right there. She's right there. Everybody is right here. Light is right there. Like everybody. Baby's right here as well. Fella!
What fella's about to kill it right now. I told you we're making a word hit. Word hit. Bob Junior. is right here. B Thomas is right here. Shana is right here. Q Breezy is right here. It's right there. She's right there. Everybody is right here. Light is right there. Like everybody. Baby's right here as well. Fella!
Ga ga kombine ga dinga dinga kombine ga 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 kombine ga dinga dinga kombine ga ga ile kombine ga dinga dinga kombine ga ga ga. Weka vibe kabisa ili nipate.
Yo, we in the train, like, fucking things up, man. He's so on the way. Eti, kali.
Yaani kama babu basha
Eh, Amber Lulu, I see you.
Balance kwanza. Baba, ni balance ni
Ya pili, au wote. Hivyo hivyo. Mzee Mnyama kwa anamwambiaje?
Utazirudia. Unajiona Elvis Presley. Kuongea nini?
Wote.
My verse is affecting me, man.
Sasa sisi tulikuwa mle ndani kwenye hilo behewa na tumeshuhudia kila kitu mwanzo mpaka mwisho.
It's not me.
Yaani hatujalala usiku kucha, wameshinda wakitengeneza huo wimbo.
Zombie houses.
Wimbo wa kwanza kama nilivyosema ni wa Diamond na Rayvanny, lakini vile vile kuna wimbo ambao Diamond ameshirikiana na wasanii ambao walisafiri nao kama Baba Levo, kina Amber Lulu, Bob Junior, unaona Rayvanny mwenyewe, TID, umeona, na wasanii wengine wengi ambao walisafiri kwenye treni hili.
Ya, ni kweli. Unajua ukiwa ni mtu labda uko mbali, unaangalia hivi vitu kupitia labda mitandao unafuatilia au kupitia video, huwezi kuelewa jinsi gani pengine na Diamond wanafanya kazi mpaka ukae nao kwa masaa kadhaa, hata 6 au siku nzima, utaelewa ile hali ya kufanya kazi ambayo uko nayo. Umesema kwamba tumeshuhudia Rayvanny akifanya ngoma na Baba Levo video. Mimi nilihisi ni masiara kipindi wanaanza, wakawa wanawapitia mastaa mbalimbali mle ndani, Mwarabu Fighter, wakampitia Linex, wakapitia mastaa wote kuwashirikisha katika ngoma yao kuonekana katika video. Nikaona kumbe ni serious. Kufika usiku, lile beo ambalo liko wazi ambalo halina seat, lile lilikuwa kama club hivi pale, nikaona madansa madancers wote wako pale, Rayvanny mwenyewe, video ikafanyika pale, huku mashine inatembea, yani treni ikiwa inatembea katika mwendo, video imefanyika. Ilikuwa hawana muda wa kupoteza. Kiukweli nimeenjoy kuona ni kwa jinsi gani wasanii wetu hawana ule muda wa kupoteza. Lakini ukiacha hapo pia ulivyosema ile ngoma ambayo wameifanya wasanii wote, ukiacha Rayvanny na Diamond peke yake, ile ngoma ya wasanii wote Wazo lilikuwa, yani ilikuwa si wazo ambalo lipo muda mrefu. Umeona, wamekaa pale likaja wazo la ghafla. Wakaona kuna haja basi ya kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kumbukumbu kwa wasanii wote ambao wamesafiri katika tour hii. Kwa hiyo lilikuwa ni wazo.
Kiufupi ni kwamba baada ya kumaliza wimbo wa kwanza ambao nimeuzungumza ulikuwa ni wa Ray na Diamond. S2kizzy unafahamu, yani kiufupi kwamba Diamond amesafiri na producers wake wote. S2kizzy pamoja na Liza. Liza ni mtu wa mixing na anatengeneza beats, na S2kizzy vile vile anagonga beats. So baada ya hapo S2kizzy akawa amegonga beat kama skeleton beat, yani ameweka vitu vichache, unaona eh? Ile beat inalia inalia, Rayvanny na Diamond wakaanza kama ku freestyle mle, wanatafuta ni namna gani ya kupita. Ray akatoa wazo, unaonaje kama tusishirikishe wasanii wote ambao wako ndani na nini, unaona eh? Kwa maana ya kwamba tupo wengi humu, nadhani tukiwa wote tunaweza tukapata ideas mbalimbali. Mondi akaona okay, ni wazo zuri sana, kwa nini sio hivyo, ikawa hivyo. So wakaamua kushirikisha kila mtu. Kuna muda wanaingiza, wanasema no, hapa anahitajika mtu fulani, mwamshe mwamshe, anaamshwa msanii, analetwa, anakuja anaingiza. Kwa hiyo ni wimbo fulani, nadhani ukija kutoka watu wanaweza kuelewa kile ambacho tunakimaanisha, na hii imetuletea picha ya tofauti kwamba kuhakikisha jamaa hawalali, yani jamaa wanawekeza sana muda wao, na ndio maana unaona kabisa wamekuwa wanajaribu kumaintain kutengeneza nyimbo kali kila siku endayo kwa Mungu.
Zamani ilikuwa mtu kutengeneza nyimbo mpaka uende studio, kuwe na zile soundproof, yani ile eneo liwe limetulia, kusiwe na kelele, kuwe na mic ambazo zina uwezo mzuri wa kuweza kuchuja zile kelele. Lakini sasa hivi tunaona utofauti mkubwa sana. Yani wamefanya ngoma ndani huku treni inatembea, kuna watu kibao, lakini wanatumia mic ya kawaida tu. Ni kwa jinsi gani sasa hivi tuseme mambo yamebadilika? Yani mic ambazo wanatumia ni zina mkubwa sana wa kuchukua sauti ya mtu mmoja ambaye anaimba na kuweza kuzima zile kelele za watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi tunaona mambo yamekuwa tofauti kidogo. Yani wanafanya ngoma ndani ya treni inatembea. Zamani lazima uende studio, kuwe na mazingira fulani mazuri. Ilikuwa pia wasanii wanafanya ngoma usiku ili kuweza kuepusha kelele. Lakini right now tunaona tofauti, wamefanya ngoma kwenye mazingira ambayo watu wengi wapo, watu wanapiga story huku ngoma inafanyika. Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho nimependa pia.
Nilikuwa namwangalia Tanasha wakati yote yanafanyika, unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anasinzia, anaamka, anakuta bado Diamond yuko. Yaani hii inaashiria ni kwamba mtu ambaye yuko naye amekuwa ana njia kubwa ya mafanikio. Yaani amefanikiwa lakini bado anaona kuna sehemu anahitajika kuwepo, kwa sababu unaelewa huwezi ukabweteka kama uka relax hata kama umefanikiwa, unaelewa. So inatakiwa uendelee kupambana kuilinda brand yako. Ndio kitu ambacho Diamond amekuwa akikifanya. Kwa kweli mimi nimefanya kupata, yani nimepata experience nyingine tofauti kabisa. Tumekuwa tukiona akifanya vitu kama hivi. Kwa mfano alivyoenda Iringa kipindi kile aliposti wakiwa kwenye gari na nini hotelini wanatengeneza nyimbo, na baadhi ya videos zingine ambazo alikuwa anashare akiwa anasafiri, anakuwa na producers wake. Lakini kwa jana tumeweza kushuhudia sisi wenyewe kitu kinaanza mwanzo mpaka mwisho. Yani nyimbo zinazaliwa kimasiara masiara tu. Yani sio kwamba eti watu wanapanga sasa hivi tuanze kurekodi, hapana. Zinapigwa beats, mbona kama kuna kitu kimetokea hapa. Okay, tufanye hiki tufanye kile. Mwisho siku wimbo unatengenezwa, na kwenye wengi pana mengi, ndio vitu ambavyo pengine vimekuwa vinaonekana. Unaona kabisa Diamond yuko pembeni na Rayvanny na wasanii wengine tayari wanachangia mawazo, na I can't wait, na naamini pengine hata watu ambao wameona hizi video ambazo Diamond ameweka wana hamu kubwa sana ya kusikiliza. Unaelewa, mpaka Mkubwa Fella katia vocal kwenye huo wimbo.
Hatari.
Yeah, so tegemea noma kubwa sana, kwa sababu kwa kweli nimesikiliza kile ambacho kimefanyika na naamini kitakuwa ni kitu kikali sana.
Na siku zote zile idea ambazo zinakuja ghafla, yani kama chafya, zinakuwa kali sana. Yani ngoma haikupangwa, imekuja ghafla tu na ikawa ngoma moja. Yani mimi nilikuwa nimelala kwa mbali, lakini nikaa nasikia kwa mbali beat fulani hivi inaniita, inaniambia Yesu, hebu amka, njoo usikilize hii beat inakuja, afu inakataa kwa sauti ya TID. TID ameingiza huo msemo wake, kama inakuja inakataa. Hiyo ni chorus ambayo TID amefanya. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo na hakika Chibwe pia anaweza akawekeza kwenye kichupa kikali. Kenny si upo, anaweza kahusika pia hapo, ikawa video kali, ngoma kali. Domokaa pia kaimba huko.
Na uzuri ni kwamba Yesu amemtaja Domokaya naye ameingizwa humo ndani. Uzuri ni kwamba wakati wana record his audios, Kenny naye alikuwepo. Yaani tayari anaanza kutengeneza picha, video itakuwaje, unaona eh?
Anapata picha video iweje.
Wana record audio, yuko naye pembeni pale. Yaani unaona kabisa vile ambavyo wamejipanga, wako very professional, wanafanya kazi zao kitaalamu zaidi. Yaani hawataki mambo ya kubahatisha bahatisha. So unaona kabisa kwamba mikakati inaanzia chini, hawakurupuki tu anakuta sijui leo tunashoot video tunatengeneza wimbo, hapana. Kama director wa video yuko pale na siku ambavyo inatengeneza audio, yaani hata kabla hajaambiwa bwana Kenny utashoot video hii, Tayari anakuwa na mawazo, okay, video hii nataka itakuwa hivi, itafanyika hiki, kitafanyika nini, nitashutia wapi. Mawazo hayo anakuwa nayo tayari. So inakuwa ni rahisi hata yeye mwenyewe kufanya kazi yake kwa ubora zaidi, au sio?
Cha kuongezea lazima tuelewe kitu kimoja ambacho nimenote. Chibu ni chizi mziki. Diamond ni chizi mziki. Yaani ukiacha kuwa msanii anapenda mziki balaa.
Yeah.
Hiyo ni siri ya mafanikio yake. Chizi mziki, yani chizi kwenye mziki.
Anapenda kazi yake.
Yeah.
By the way, imekuwa ni experience fulani tofauti kwa sababu tulienda kwa kuna bata, lakini wakati wa kurudi bata na kazi, unaona watu mpiga sana kazi, unaelewa? Ilikuwa noma.
Umeniharibia.
Nakuharibia nini sasa?
Wana mimi nimefuata mizigo.
Sasa ndo mambo yako.
Sio kweli wadau, sio kweli. Yaani hilo alipo kabisa. Mimi kijana mstaarabu kabisa.
Sasa ndo mambo yako kwa kuona ama umeacha kuona siku hizi?
Kidogo siku hizi nimevamia ambao kama wewe.
Ah, miwani ambao eh? Basi karibu kwenye ulimwengu wa wavaa miwani ambao.
Tupo wengi.
Ala. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini big shout out to you and happy new year, na asante sana kwa kuwa nasi kwa mwaka 2019. Tunakuomba tena uendelee kutusupport mwaka 2020 kwa sababu tuna mengi sana ya kukaa na wewe, naamini hautatuchoka, au sio?
Yes, usiguzie gazeti.
You already know. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.